Tukikuuliza leo hii, toka umeanza kufanya kazi, wangapi ambao wamepitia mkondo wako na wakapata kazi? Wengine inawezekana ni mmoja na wengine hakuna hata mmoja. Alafu unajiuliza, unafikiri kwamba pale mahali ulipo Mungu alikupeleka kwa ajili yako peke yako? No. Nisikilize mtu wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mmoja wetu afanikiwe. Haleluya. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mmoja wetu ifikie mahali ambako tukija kanisani kila mmoja atoe sadaka nono mbele za Bwana. Lakini utatoaje sadaka nono mbele za Bwana kama maisha bado ni magumu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunao watu waliofanikiwa ambao bado hawako tayari kwa ajili ya kuwajenga wengine na kuwatambulisha watu wengine katika maeneo yale ambayo wao yanawapa ujira ama yanawapa ajira ama yanawapa kufanikiwa. Hawako watu ambao wako tayari kutambulisha biashara za watu wengine, watu ambao hawako tayari kuambia kijana huyu anaweza akafanya hii kazi. Nisikilize mtu wa Mungu. Watu tunao maofisini ambao wanajua nafasi anayo, ila aje akutaje wewe, na anajua kabisa huyu rafiki yangu hana hiki, ila mimi naweza nikamsaidia, na hawezi kukutaja. Ila akifika mtaani mkiwa mnapiga story, anakupa story zote za kazini, vile mambo yanaenda na vitu kama hivyo, alafu anaongezea na jambo lingine, I love you so much my friend. Alafu unawaza, where is that love? Huo upendo uko wapi?